Oh yes, God bless you, God bless you. Leo kwa kibali na neema maalum ya Mungu nitaendelea kufunua siri zilizojificha kwenye ulimwengu wa roho. Na leo nitakufundisha ishara kuu tano za mtu aliyeibiwa nyota kichawi. Biblia ya Kiswahili inashindwa kutofautisha kati ya nyota ya angani na nyota inayomfanya mtu afanikiwe maishani. Inaandika tu yote ni nyota, yani NYOTA. Lakini Biblia za Kiingereza, Biblia za Kiebrania, Biblia za Kiyahudi zina uwezo kutofautisha. Hata ukisoma ile Tanakh, Biblia ya kwanza ya Wayahudi, inatofautisha kidogo. Mtu kwanza lazima afahamu nyota ni nini. Nyota ni vipawa, neema na grace za Mungu ambazo anazipandikiza kwa mtu ili ziweze kumsaidia maishani. Mtu mmoja anaweza akawa na nyota, hata nyota 100. Anaweza kuwa na nyota ya biashara, nyota ya mvuto, nyota ya elimu, nyota ya upendo, nyota ya ndoa, nyota ya mafanikio, nyota ya kilimo, nyota ya mauzo, nyota ya kuhifadhi vitu. Anaweza kuwa na nyota nyingi. Unakuta mtu mmoja anaweza kuwa na biashara nyingi na zote anazioperate vizuri. Anaweza kuwa na shughuli nyingi zote anazioperate vizuri. Nyota ya kuongea vizuri na watu, nyota ya kupendwa. Shetani anapomuibia mtu nyota, anaweza asiibe nyota zote. Anaweza kaiba nyota ya mvuto akakuachia nyota ya kulea familia. Utakuta mtu analea vizuri familia lakini actually hana mvuto. Sasa leo sikuelezi kwa nini watu wanaibiwa nyota. Je, mwanadamu anawezaje kuibiwa nyota? Ni njia zipi zinatumika kumuibia mtu nyota? Je, ni watu gani ambao huwa wanaibaga nyota za watu? Wakishaziiba wanazihifadhi wapi na huwa wanazifanyia nini? Leo somo langu halijikiti hapo, lakini kwa neema ya Mungu na watu kadri watakavyozidi kuomba mwendelezo wa somo hili, nitafundisha kwa kina zaidi juu ya topiki hii. Lakini leo nitazungumza kwa kina na kuelezea juu ya ishara za kumtambua mtu aliyeibiwa nyota kichawi. Ishara ya kwanza ya mtu yoyote ambaye ameibiwa nyota kichawi lazima awe na ishara hizi kuu tano. Lakini ishara ya kwanza ni kupoteza mwelekeo wa nguvu ya mafanikio ghafla. Mtu alikuwa na mwenendo mzuri, alikuwa na glow, ghafla tu from nowhere without any reason anajikuta anaanza kupoteza mwelekeo. Ukishaibiwa nyota ya kazi, bosi anaanza kukutafutia sababu ya kufukuze kazi. Ukiona hizi signs, tutafute watumishi wa Mungu tukufanyie deliverance mapema. Lakini dalili ya pili, kila unachoanzisha kinakufa. Yamkini miaka ya zamani ulikuwa bingwa kufungua maduka, ulikuwa bingwa kufungua makampuni, miradi, lakini ghafla tu kila unachoanzisha kinakufa, kila unachoanzisha kinakufa, kila unachoanzisha kinakufa. My friend, inawezekana hiyo nikawa ni ishara kuwa umeibiwa nyota. Lakini ya tatu ni uzao wako unaanza kupitia shida. Baba akiibiwa nyota kwenye familia, actually yale madhara yanaenda hadi kwa watoto. Ndio maana kuna usemo unasema, nitampiga mchungaji kondoo watatawanyika. Baba akishaibiwa nyota katika familia, hata watoto wake wataanza kuona impact, hata kama uishi na baba yako. Baba ndio kiongozi. Yusufu alionyeshwa nyota, jua na mwezi vikimuinamia, lakini hakuona jua limezima wala mwezi umezima. Nyota ikiibiwa, ambalo ndio jua kwenye familia, nyota ya baba, mwanga unapotea, nuru inapotea. Ndio maana familia nyingi ambazo zimekosa baba huwa zinapitia sana changamoto. Sasa baba anapoibiwa nyota, anapoachwa zero, actually lazima hiyo familia itapitia shida hata kama baba huyo yupo hai. Lakini ishara ya nne ni kila mtu anakuchukia bila sababu. Kweli watu wenye mafanikio huwaga hawapendwi sana, lakini ukijiona wewe ghafla tu kila mtu hakutaki, roho ya kukataliwa imekuingia. My friend, usichukulie poa. Hakikisha unatafuta watumishi wa Mungu tuweze kukuombea. Lakini Ukianza kuona ndoto za kuogopesha na kutisha zinakurudia rudia, kuna siku nitakufundisha juu ya ulimwengu wa ndoto, jinsi Mungu anavyoitumia platform ya ndoto kuwasiliana ama kuwasilisha ujumbe kwa wanadamu. Nitakuelekeza kwa kina zaidi na utaweza kunielewa kwa ufasaha na ufanisi mkubwa. Ukianza kuona ndoto ambazo huzielewi, ndoto za kutisha, unaota ndoto upo jela, unaota ndoto upo shule ya msingi, unaota ndoto upo kwenye chumba kidogo, unaota ndoto unashindwa kupiga hatua kwenda mbele, unaota ndoto umefungwa, unaota ndoto umekaliwa na viumbe vya ajabu ambavyo hujawahi kuviona, jua nyota yako imefungwa na imeshikiliwa sehemu fulani. Tukifanya maombi, nyota yako ina uwezo wa kuachiliwa. God bless you, is me Rev Yaziel. Tutafuta watumishi wa Mungu tuweze kukufanyia deliverance kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Bwana akamwambia Joshua, sehemu yoyote utakayoikanyaga nami nitakupa. Na Mungu akakupatia umiliki sehemu yako unayoishi in the Jesus